Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
Ikiwa utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako. Kwa hiyo kabla hujazungumzia swala la kapu la unga, cha kwanza anasema kapu la unga litakuja tu ikiwa utaisikia sauti ya Bwana Mungu wako. Ni mara ngapi Mungu anasema na wewe hausikilizi? Ni mara ngapi Mungu anasema na wewe hutaki kusikia? Hiyo ni mtego shetani ametegea ahadi hapo. Anajua ukiisikia tu sauti ya Bwana Mungu umeula. Kwa hiyo leo kanisa halisikilizi. Leo kanisa halina muda wa kusikia Mungu anasema nini. Leo kanisa liko bize. Watu wanakimbizana kwenye mambo ya shughuli za dunia hii na wamesahau kusikiliza Mungu anasema nini na kanisa. Hata sisi wahubiri wakati mwingine tunakumbwa na hili tatizo, kwa sababu kuna ujumbe Mungu anataka kuongea na kanisa, lakini sasa huu ujumbe kila ukiuangalia ni kama haulipi. Ukihubiri huu ujumbe watapukutika. Ukihubiri huu ujumbe hawatakuja, sadaka zitapungua. Kwa hiyo badala ya kusikiliza sauti ya Mungu inasema nini, inabidi sasa usikilize mawazo yako na mipango yako yatakayofanya watu waje wengi, ukusanye sadaka vizuri, upate na hiki na hiki na hiki. Kwa hiyo sio tatizo tu la washirika, hata kwa watumishi pia kuna tatizo la kuisikia sauti ya Mungu. Na kwa sababu kanisa la leo halina neno, kanisa la leo linapungukiwa na neno, lina nyimbo nyingi, lina matamasha mengi, lina vyombo vingi vizuri, lakini halina neno. Kanisa halina neno. Kama kuna njaa inaikabili kanisa la Tanzania, ni neno la Mungu, neno la ukweli, mafundisho. Neno la Mungu ndio chakula. Watu hawali chakula, wanapewa snacks au zile bites, vitafunio. Kanisa la Mungu linaishi kwa vitafunio. Unaenda dukani, unasikia njaa, unanunua Pepsi moja na andazi la kukusukuma tu. Lakini hata huo muda wa kufika jioni hupati tena muda wa kula, unakula tena andazi na soda la kukusukuma tu. Kanisa linaishi kwa kusukumwa, halina chakula. Na leo hii ukisimama ukahubiri kweli ya Mungu kiuhakika, kama linavyosema Bwana amesema na wewe hivi, kazungumze hivyo hivyo, utapoteza umaarufu, utapoteza sadaka, utapoteza watu. Mimi nimeshashushwa kanisani madhabahuni. Kuanzia leo huwezi kanyaga hii madhabahu. Sasa wewe, yani Biblia nzima, yani huoni kitu kingine mpaka dhambi tu. Yani ina maana Biblia kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo imejaa dhambi tu. Huoni kama kuna upendo wa Mungu humu? Huoni kama kuna baraka za Mungu humu? Wewe dhambi, dhambi, dhambi tu, mwanzo wa mahubiri mpaka mwisho. Unatutawanyia watu wetu sasa. Mungu ni Mungu wa rehema. Mungu ni Mungu wa upendo. Hubiri upendo wa Mungu. Hubiri neema ya Mungu. Ndio dhambi zipo, Mungu mwenyewe anajua. Na hata maandiko yanasema wote tumetenda dhambi. Hakuna kusikia sauti ya Mungu. Kuna mtu kategea pale, kuna mwizi kategea pale, aibe, kwa sababu anajua usiposikia sauti ya Mungu. Kwa hiyo cha kwanza ambacho shetani anakiiba ili usipokee zile ahadi, anaiba hiyo sauti ya Mungu, watu hawazisikii. Kwa hiyo anasema ikiwa utaisikia sauti ya Bwana Mungu wako, ikiwa utaisikia sauti ya Bwana Mungu wako. Halafu jambo la pili, sio tu swala kusikia sauti, maana unaweza ukasikia sauti hata gari ikipita hapo utasikia ni sauti, ni gari imepita.
Lakini kuna kitu cha pili ambacho inabidi ukisikia sauti unapiga hatua mbele. Ni sauti ya gari gani? Inasema nini? Anasema ikiwa utaisikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii. Kwa hiyo kuna swala la bidii hapo. Usikimbilie tu kapu la unga. Wewe una bidii? Una bidii katika kutafuta uso wa Mungu? Una bidii katika kumtafuta Mungu mwenye mali na hivyo vitu vyote unavyovikimbilia? Una bidii katika kuifanya kazi yake? Una bidii katika kutafuta hivi Mungu anasema nini na mimi leo? Hivi Mungu anasema nini na kanisa la leo? Unayo hiyo bidii? Au bidii yako iko kubwa sana kwenye genge? Kuanzia asubuhi mpaka saa 4 usiku uko gengeni. Ni nyanya, ni vitunguu, ni binzari, ni kabeji. Ukimaliza hapo bidii yako inawaza kesho alfajiri niamkie Kariakoo. Kuna wamama saa 10 kamili wako Kariakoo. Ukimuuliza mama unakaa wapi? Mbagala. Mama unakaa wapi? Kunduchi. 10 kamili yuko Kariakoo. Alitoka nyumbani saa ngapi? Aliamka saa ngapi? Tunasifu, tunasema wamama chapa kazi. Lakini mama huyo huyo hawezi pata hata dakika 5 za kuomba. Mama huyo huyo hawezi pata hata dakika 5 za kusoma neno. Ikifika wakati wa neno, akisoma tu mistari miwili, utakuta sura yake imelalia kwenye Biblia pale. Akikurupuka ni asubuhi, Biblia imeshajikunja kunja. Lakini gengeni anakaa macho makavu kuanzia asubuhi mpaka usiku, hela zote anazihesabu, macho makavu. Huyu hana bidii. Alafu anasubiria kapu la unga lijazwe kwa vipimo vya kusukasuka. Huyu anasubiria awe kichwa sio mkia. Hizo ahadi zimeibiwa, hazitatimia. Ndio maana leo ahadi nyingi hazitimii. Mpaka watu wanamquestion Yesu. Hivi Yesu yupo kweli? Hivi hili neno lake la kweli mbona halitimii? Neno unalozungumzia wewe ni kipande tu. Hicho kipande kingine ukiulizii. Unaulizia tu hizi za ahadi. Mbona hazitimii hizi? Yohana 15:7 inasemaje? Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yakaa ndani yenu, ombeni lolote litakalo nanyi mtatendewa. Maandiko yanasema, tunahubiri siku zote tunasema hivi. Jamani, Biblia inasema hivi. Ombeni lolote mtakalo nanyi mtatendewa. Si ndivyo maandiko yanavyosema? Hayasemi hivyo. Maandiko hayasemi ombeni lolote mtakalo mtatendewa. Biblia yangu nikifungua Yohana 7:15 haisemi ninyi mkitaka lolote ombeni nanyi mtatendewa. La, haijasema hivyo. Imesema hivi. Hivi ndivyo inavyosema. Ninyi mkikaa ndani yangu, moja, na maneno yangu yakikaa ndani yenu, mbili. La tatu sasa. La tatu ni matokeo ya namba 1 na namba 2. Hii moja jumlisha na hii mbili ndio unapata ile namba 3. Sasa sisi tunang'ang'ana na ile tatu. Ombeni lolote mtakalo mtatendewa. Haijasema hivyo. Imesema kuna swala la kukaa ndani ya Kristo, kuna swala la maneno ya Kristo kukaa ndani yetu. Haya mawili yakishakamilika ndio tunyanyue mguu kumsogelea Kristo, tumwambie sasa lolote tunalotaka. Kama neno la Kristo halijakaa kwa wingi ndani yetu, kama Kristo hajakaa ndani yetu, tusiombe lolote, maana halitatendeka. Tumekosea masharti. Hapo ndio shetani anapoiba. Akisikia ile ahadi Yesu anasema ombeni lolote mtakalo, anasogelea pale. Anajua ili wewe uombe lolote utakalo kuna vitu viwili lazima vifanyike, anaviiba hivyo kwanza. Wewe ndani ya Yesu hujakaa, mguu mmoja ndani, mguu mmoja nje. Na jambo la pili, Yesu mwenyewe hajakaa vizuri ndani mwako. Turudi kwenye Kumbukumbu la Torati. Tuitendee haki Kumbukumbu la Torati 28. Amen.
Mwambie jirani yako, itendee haki Kumbukumbu la Torati 28. Maana huwa tunaivizia tu kule mwisho, lakini huku mbele tumeacha. Anasema hivi, kwa bidii. Kwa hiyo kuna jambo la kwanza ni swala la kuisikia sauti ya Mungu. La kwanza ni swala la kuisikia sauti ya Mungu. Jambo la pili ni swala la kuisikia sauti ya Mungu kwa bidii. Kwa hiyo sio swala tu la kusikia sauti, unasikia sauti alafu unafanya bidii kutafuta hiyo sauti inasema juu ya nini na kutaka kufanya nini. Bidii. Alafu jambo la tatu anasema kutunza. Ni mara ngapi Mungu anasema na wewe hautunzi? Mungu kaongea sana na wewe. Hakuna kitu unatunza. Linaingilia huku, linatokea huku, limepita. Unasema tu neno la Mungu la leo lilikuwa tamu kweli, limeingia na kutoka. Kwa hiyo kuna swala la kutunza. Alafu jambo la nne, sio swala la kutunza tu, kufanya. Maana unaweza ukawa na vitu ukavitunza ndani usivifanyie kazi. Sasa neno la Mungu sio la kutunza tu ndani, lazima litoke lizae matunda. Kwa hiyo je, umesikia sauti ya Mungu? Je, umesikia kwa bidii? Je, umetunza? Je, umefanya? Kwa hiyo anasema kufanya maagizo yake yote. Haya, sasa ukijiona umefanya hayo, ndo anasema ndipo. Wale wataalamu wa Kiswahili wangefafanua vizuri hapa. Unaposikia neno nasema ndipo, maana kuna maagizo yametangulia huko. Kwa hiyo ukishasikia sauti ya Bwana, umefanya, umetii, ndipo Bwana Mungu wako atakutukuza juu ya mataifa yote duniani. Umeona jinsi ambavyo tuna kazi hapo? Hizi ahadi nazozisoma sasa hivi zinategemea hayo mambo manne niliyoyataja hapo juu. Tukishatimiza hayo yote, Mungu sasa kwa upande wake, maana kuna kazi ambazo ziko upande wa Mungu na kuna vitu ambavyo viko kwenye upande wetu. Tusitake kila kitu ambacho Mungu ametuachia tufanye sisi na yeye afanye vya kwake. Mungu afanye vyake na sisi tufanye vyetu. Sasa Mungu akishafanya ya kwake na sisi tukifanya ya kwetu, ndio kitu kinatimika. Ahadi zake anasema hivi, tukimbana ibilisi asiibe hayo mambo manne hapo juu. Jambo la kwanza anasema kutukuzwa juu ya mataifa duniani. Kwa hiyo tunapofanya yale ambayo Mungu ametuagiza, tutamdhibiti shetani kuyaiba, baraka zake zina flow. Tutatukuzwa katika mataifa mbalimbali duniani. Utabarikiwa mjini, yani kwa maana kwamba ukienda kuanzisha maisha yako mjini yatajaa baraka. Kuna wengine wakikanyaga mjini hawana baraka, mpaka anakufa yuko hohe hahe, hana kibali, kila anakoingia hatakiwi, kila kazi anayopata ananyang'anywa, kila kanisa anakokwenda hakai. Ndio maana leo kuna watu wengi sana watulii makanisani, kwa sababu akikaa kidogo anasali hapa anaondoka, anaenda Temeke anaondoka, anaenda kule kwa Chisolo anaondoka, anaenda kule wapi anaondoka. Mjini kuna mkataa, akienda kijijini kuna mkataa. Anasema utabarikiwa pia mashambani, vijijini. Kuna watu vijijini hawatakiwi, kuna watu mijini hawatakiwi, lakini anasema wewe utabarikiwa huko kote, iwe ni kijijini, iwe ni shambani, popote utakapoweka mguu wako Bwana anakubariki. Popote ambako mguu wako utakanyaga, hapo utabarikiwa. Anasema litabarikiwa, utabarikiwa uzao wa tumbo lako. Yaani kuna vitu ukifanya, hizi ahadi za Mungu zinatimia zenyewe. Uzao wa tumbo lako utabarikiwa. Mungu atakuepusha na mapooza. Mungu atakuepusha na maluelue. Siku za leo watu wanazaa maluelue. Uzao haujabarikiwa. Unazaa uzao, lakini huo uzao hauleti utukufu kwa Mungu. Leo hii tuna watoto kweli umezaa, kuzaa sio tatizo tu. Hapa sizungumzii swala la utasa. Unaweza ukazaa kabisa watoto, lakini ule uzao hauna baraka. Kuna watoto umezaa lakini ni wezi. Kila siku unasikia amefungwa mikono, kafungwa miguu, anataka kumpiga petroli, kaokolewa na polisi. Alikuwa anaiba. Ule ni uzao wa nani? Uzao wa fulani. Unalia, unalalamika, unasikia maumivu. Unajua mtoto Mtoto wako ni mtoto wako, hata akiwa mwizi. Watu kule watakuwa wanasherehekea, leta mafuta, leta mafuta, lakini mama mzazi akiwepo pale hawezi kusema leta mafuta, ingawa anajua kabisa hili lililofanyika sio jema, ni la wizi, kweli kaiba, kweli kavunja, lakini mama mzazi hawezi kusema leta mafuta. Tunataka Mungu abariki uzao wetu. Sio kwamba tu tunazaa watoto, lakini tuzae watoto ambao wataleta matunda na watamletea Mungu utukufu.
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.